Unaonekana kama mtu mwenye heka heka hivi, mwenye wasiwasi mzito.
Yaani mama kanikera, kanikwaza, yaani kunipa 15,000 tu ya kwenda kusuka kashinda.
Hemu wewe, jishikilie. Mamangu unamjua wewe. Mimi nawe tumeshia mama. Hem jieleze basi. Jishikilie. Kuwa na mshipa wa roho, kuwa na mshipa wa kukaba koo. Unanijua mimi wewe? Sasa sikia. Mimi ndio yule Dobi Andunje. Unamsikiaga? Sasa sikia, mamako kakunyima shilingi ngapi?
15,000.
Sasa hilo ni swala dogo. Kama mama yako kakunyima 15,000, hapa tupo kwenye biashara ya watu. Ungesimama sehemu ili tuongee vizuri. Wapi unaona panafaa? Tuongee vizuri mimi na wewe.
Hapo mimi nakusikiza kwa sababu hapo mimi akili yangu haijakaa sawa kabisa, yaani haijakaa sawa, yaani kanivuruga. Hey.
Njoo kwa hapa, hii biashara ya watu afu kusimama hapa inakuwa kama
Na uniambie vitu vya maana.
hapa nilipo naweza nikakusaidia. Je, unaweza ukaniunga?
Yaani kumbe umenitoa kule, umenileta hapo, kumbe swala ndio hili.
Ndio, yani kama kuna uwezekano unifikirie, maana mimi nina maradhi yangu fulani fulani, unifikirie na mimi nikufikirie. Kakunyima 15,000, mimi nakuchapa na 30.
Kwa hiyo yani wewe hapo umenitoa pale, mimi nikajua unakuja kunisaidia, kumbe usaidizi wenyewe mpaka kuwe kuna ongo tena nyingine.
Oya, unanipa nikupe au kunipi nikupe niondoke?
We nisaidie tu kama unaweza kunisaidia, lakini hayo mambo mengine a a.
Okay. Na wewe pia nisaidie, lakini kama hayo mambo mengine mimi tusaidiane, sisi ni binadamu. Kitu hata siondoki nacho.
Ubinadamu kwenye hakuna. Yaani umenitoa kule, umesema hivi njoo tuongee vizuri. Oh, nitakusaidia. Kakunyima 15,000 tu mimi nitakusaidia. Kumbe umenitoa kule na wenyewe kumbe una mambo yako tena.
Oya, mimi ndo Dobi Andunje, ama usiyenijua.
Unaniongezea tena stress juu ya stress.
Mtaa ule wa kule Chinangali West, huko ile yeye mnijui. Huko nimekuja ugenini, nimekuja kuangalia vitu vipya. Nimekuja kuangalia new model. Sasa naona new model za huku zimepoa. Kama hamna uwezekano wa kunisaidia.
Sikia kwanza. Tufanye hivi. Sawa, nimekubali. Basi twende kwangu. Ama unaonaje?
Wangu ni mbali. Kutoka hapa ili mpaka Chinangali. Amna nauli ya boda inaweza ikawa shilingi 30,000. Na wewe unataka 15,000 hiyo. Sasa uone kama nitakuwa nimepunguza wakati hiyo hela mimi nataka nikuchape nayo yote tu mrembo.
Basi akijaribika kitu kwetu hapo tu hivi karibu, basi tufanye. Ngoja kwanza nikamwangalie mama yupo. Maana tunaenda tukimkuta kule mama, na nimekwambia hapa tunakaa tu hawa wawili, mimi na mamangu.
Wewe uliniambiaje kule njiani?
Nilikwambia mamangu hayupo. Sasa muda wote ule nimeenda kule kwa shoga yangu, nimemwangalia, nimemkosa. Labda mama kasharudi, nitajuaje sasa?
Kama pale vile mazingira yanaonekana hamna mtu.
Sasa hamna mtu, ngoja nikamwangalie ndani. Kama yupo ndani je?
Sawa, nenda kamwangalie.
Wewe hapo nisubiri dakika mbili tu, nakuja sasa hivi.
Chelewa chelewa sasa. Ukute mwana si wako. Sasa kama mtu yani huyu ni shilingi 15,000 yangu nitahakikisha anaitumikia kama vile wanavyoitumikia watu wengine. Bosi Andunje, Dobi.
Kwa hiyo sasa vipi kuhusu yeye?
Hela hii.
Unajisaulisha tena. Kwani sisi tulikubaliana vipi?
Wewe naye bwana, macho yako huwa hayana ushirikiano. Muda mwingine kuna muda yanakuwa yana fuse inachomoka na kuna muda kuna fuse inabaki.
Unamaanisha nini?
Hivi ulikuwa unataka shilingi ngapi kwanza?
30,000.
Sasa pale vile kitandani pale kuna hela nimeweka. Kwenye mto, ukifunua tu ule mto unaiona hela yako pale. Sasa mimi ngoja niende usinga kutwa humu nikapea kesi ya ubakaji kule.
Haya, salamu zako.
Uje mtaani kwangu kule. Ukifika mtaani ulizia Dobi.
Dobi Andunje.
Ulisema wapi kwanza?
Chinangali West. Ukifika Chinangali West ulizia Dobi.
Haya, nitakuja.
Haya, sawa.
Haya, bye.
Haya.
Yaani yule naye nijichanganya bure tu pale. Kwa kuwa tu nina shida ndio hivyo nimefanya tu.
Kwa hiyo hapo ulipo huna chochote labda cha kuanzia, labda pesa au sehemu ya kulala, kwa sababu umeniambia mama yako hapatikani.
Sina.
Una chochote? Mimi wananiita Dobi Andunje au wengine wananiita Bosi Andunje. Sasa mimi nitaweza nikakupa hiyo hela, lakini pia nikakufanya upate sehemu ya kulala kwa sharti hili.
Yaani yule anitambua vizuri. Yaani mimi kaniambia hela zipo pale, halafu hela zipo, yaani huko huko nakwenda kumfuata yani.
Nikiangalia smile yako, sura yako, nikiangalia face yako, inaonekana kabisa wewe ni katoto cha 2000, huelewi chochote. Lakini sasa ngoja nikueleweshe. Sharti langu mimi nahitaji tendo ndio nikupe pesa.
He, we kaka vipi? Wewe ulikuwa una nia ya kunisaidia au?
Jamani, unanisaidia na kusaidia, tunasaidiana, sisi ni binadamu.
Ah, hicho kitu kwa kweli mimi siwezi.
Kuna mtu anapita.